Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Na karibuni tena katika mwendelezo wa darasa zetu za tujifunze Qur'ani, na katika darasa iliyopita tuliona mifano mbalimbali ya namna kutumia hizi tunaziita tanwin, kwa maana fathatain, kisratain na dhammatain. Na katika siku ya leo nitawafundisha kuhusu madda, yani kuhusu extending, niseme ni ku extend hizi herufi. Sasa sijui niseme extending letters or yani kwa maana ku extend au kuvuta. Naposema ku extend maana yake ni kuvuta herufi mbalimbali, kuzivuta. Na nini namaanisha kuhusu kwenye kuvuta? Naposema kuvuta maana yake ni kwamba unakuwa na herufi au unakuwa na tamko ambalo linahitaji livutwe. Kwa mfano, tutakuja kuona mifano mbalimbali. Kama unakumbuka hapa kwenye darasa iliyopita tulisema hii inaitwa ni wahidatan. Hatusomi kama wahidatan, wahidatan, la, tunaisoma kama wahidatan. Kwa hiyo hii wawu inakuwa kama inakuwa inavutwa. Sasa darasa hii tutakuja kuona au tutaona mazingira gani ambapo herufi inakuwa inavutwa na mazingira gani na herufi zipi ambazo zinatumika kwa ajili ya kusababisha herufi ivutwe. Kwa hiyo kwa kuanza tu labda niandike herufi tatu kuu ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuvuta. Kwa hiyo herufi ya kwanza tunaita ni fatha, tunaita ni alif. Kwa hiyo herufi ya kwanza ambayo tunatumia kuvuta tunaita ni alif, ambayo tunaandika kama alif. Na herufi ya pili ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuvuta tunaita ya au ye, ambayo uandishi wake unakuwa ni hivi. Na herufi ya tatu ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuvuta tunaita wau, ambayo kama unakumbuka ilikuwa ni wau. Kwa hivyo tuna herufi tatu. Herufi alif, ye na wau huwa zinatumika kwa ajili ya kusababisha herufi zingine tuweze kuzivuta, yani tuzi extend katika utamkaji wake. Lakini vile vile tuna kitu tunaita madda. Madda au mada, wengine wanaita mada, ambayo si herufi actually, ni kama vile irabu ambayo tutakuja kuiona inavyotumika. Kwa hiyo inaandikwa kama ni kamstari, kama ni saba ambayo imezungushwa hivi. Yani kama ni saba, saba inaandikwa hivi, sio? Nategemea na uandishi wako namba 7, lakini unakuwa unaizungusha anti-clockwise 90 degree. Kwa hiyo unaizungusha hivi 90 degree anti-clockwise. Kwa hiyo utaona inakuwa inageuka inakuwa kwa muundo huu au kwa staili hii. Kwa hivyo hizi ni herufi kuu tatu ambazo tunazitumia kuvuta. Sasa tuanze moja baada ya nyingine. Tukianza na alif, tuanze na alif. Kwa hiyo tuanze na alif. Kwa hivyo niseme kwamba herufi ya mwanzo, herufi ambayo imeitangulia ile alif, endapo ikiwa ina fatha, Kwa hiyo niandike hapa kwamba kama kuna fatha, ukiwa na fatha, yani ukiwa na herufi ambayo ina fatha ikafuatiwa na alif, basi itavutwa kama a na kuendelea. Sawa sawa. Kwa mfano, natoa mfano. Kwa mfano nikiwa na herufi wau, kwa mfano wau ina fatha, ni hii manake, ikiwa na herufi ambayo ina fatha, kwa hiyo kwa maana kwa kesi hii ni wau ambayo ina fatha, alafu mbele yake ikafuata alif, basi hii itasomeka kama wa, yani utakuwa unaivuta. Lakini kama ingekuwa ni wau peke yake haina alif, basi hii ningeisoma kama wa. Kwa hivyo hii inasomeka kama wa na hii inasomeka kama wa. Kwa nini hii inaivuta? Kwa sababu ni alif. Kwa hivyo basi, kama ukiona kuna herufi ya kwanza ambayo imekuja kabla ya alif, endapo herufi yako ina fatha alafu herufi itakayofuata ikawa ni alif, basi hii herufi ya kwanza lazima uivute. Kwa hiyo kwa kesi hii tunaita ni wa, au naweza nikaandika lam alafu nikaweka alif. Kwa hiyo hii nitasoma ni la, kwa maana itakuwa ni la, utaivuta. Kwa mfano ukiwa na khe, mfano mwingine huo, ukiwa na khe, alafu nikiweka alif, basi hii nitavuta, nitaita kha. Nafikiri imeeleweka vizuri. Kwa hiyo hii ni alif, uvutaji wa herufi kwa kutumia alif. Tumesema kwamba endapo herufi ya kwanza ikiwa ina fatha kama inavyoonekana hapa, alafu ikafuatiwa na alif, basi herufi hiyo itavutwa. Hatua ya pili, tuangalie mazingira gani tunakuwa tunavuta kwenye ye.
Kwa hiyo nabadilisha karatasi, labda tugeuze huku, hapana, tutumie karatasi nyingine. Kwa hivyo kwa kesi ya pili tuangalie endapo tumepewa au tuna herufi ye. Kwa hivyo kesi ya pili ni kama tuna ya ambapo tunaandika ya kwa namna hii. Nasema kwamba herufi itavutwa endapo herufi ya kwanza ina kisra, alafu ikafuatiwa na ya, basi hii itavutwa kwa kutumia i. Kwa hiyo itakuwa ni i. Kwa mfano tuweke mifano mbalimbali. Kwa hiyo kwa mfano nakuwa na wau tena, lakini kesi hii sasa hivi wau ina kisra, alafu ukaja ukaona kuna ye mbele yake imekaa, ambayo lazima iwe na sakin. Ye mbele yake lazima iwe na sakin, iwe na sukun. Basi hii utaisoma kama wi, kwa maana utakuwa unaivuta, badala ya kuita wi basi itakuwa ni wi. Na hata kama ukisoma kikawaida utaona kabisa kwamba inakuwa kama unaivuta fulani, kwa sababu ukisoma kikawaida hapa hii ni wi wi, kwa sababu hii ni wi alafu ni ye ambayo ina sakin, kwa hiyo inakuwa ni kama vile wi, na ndio maana tunakuwa tunaivuta. Kwa hiyo kwa mfano ukiwa na he ambayo ina kisra alafu nikiweka na ye hapa ambayo ina sakin, basi hii ndio kama vile hi, unakuwa unaivuta. Kwa mfano mwingine labda una mim ambayo ina sakin alafu naweka ye ambayo ina sakin, mim ina kisra na ye ina sakin, basi hii nikiwa naisoma kama ni mi. Tofauti ya kuweka ye na kutokuweka ye ni kwamba hii ye isingekuwepo ningesoma kama mi, yani ingekuwa just mi, nisingekuwa na haja ya kuivuta, lakini kwa sababu kuna ye basi natakiwa niivute, kwa hiyo inakuwa ni mi. Kwa hiyo hii ni kesi ya pili. Kesi ya tatu au scenario yetu ya tatu ni kwamba tunazungumzia kesi ambapo herufi yetu ambayo tunayo inafuata ni wau, au tuandike wau kama hivi. Mazingira ambapo wau itakuwa inatumika kama namna moja au nyingine ya kuivuta herufi ni pale ambapo herufi ya nyuma yake inakuwa ina dhamma, inakuwa ina dhamma plus wau, Na hizi wau lazima, hii wau lazima iwe na sakin, na hii yeye hapa juu lazima iwe na sakin kama tulivyosema. Kwa hiyo maanake wau sakin na hii ye sakin ndio inakuwa inatumika kwa ajili ya kuvuta. Kwa hiyo kwa mfano ukiwa na kitu kama vile hiki, andika kwa peni nyingine hapa. Kwa mfano ninakuwa na tutoe mfano kaf. Hii ni kaf, ni k. Nikiweka dhamma inakuwa ni ku, lakini mbele yake ikifuatiwa na wau ambayo inakuwa na sakin, basi hii itakuwa inavutwa, itakuwa inaitwa ku. Kwa mfano ukiwa na herufi nyingine, labda tutoe mfano mwingine, tuite labda herufi gani? Kwa mfano tuite te. Te ina dhamma, ukiweka wau sakin, basi hii itakuwa inavutwa, itakuwa inaitwa tu. Kwa hivyo utaona kwamba yani formula ni ile ile. Unachotakiwa ukumbuke tu ni kwamba ye endapo ina sakin au wau ambayo ikiwa ina sakin, basi tunaangalia herufi ya nyuma yake. Kama herufi ya nyuma yake ni kisra na hapa inafuata ye, basi hii itakuwa inavutwa. Na kwenye upande wa wau the same thing, yani kwa maana ni kitu kile kile. Kama herufi ya kwanza inakuwa ina dhamma alafu inafuatiwa na wau, basi itakuwa inavutwa. Kwa hivyo hiyo ni mifano mitatu. Sasa kabla sijakupa kitu kingine, ambapo kama nilivyoeleza katika dakika chache zilizopita, nilisema kwamba kuna alif, kuna ya, kuna wau na kuna madda. Sasa kabla sijakupa mfano wa madda, labda tuangalie mifano mbalimbali ya hizi kesi tatu, alafu baadaye tutakuja kusoma kwa pamoja kuhusu madda. Na kwa sababu hii tutorial, hii video imeweza kuwa ndefu, basi wacha niishie hapa, alafu tutaendelea katika darasa itakayofuata kwa kukupa mifano mbalimbali ya kuvuta. Kwa hiyo tutakuwa tunachanganya alif, mazingira ambapo alif inakuwa inavutwa, mazingira ambapo ye inakuwa inavutwa, na mazingira ambapo waw itakuwa inavutwa. Kwa hiyo aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.